Na usiku wa leo nataka kuongea juu ya peace offering. Peace offering. Na ningependa kusema ya kwamba peace offering is another name for thanks offering. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa hivyo unaweza andika peace offering stroke thanksgiving offering. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tutaweza kuangalia katika neno la Mungu na tuweze kuona from the Old Testament na mpaka kwa New Testament, na tuone ya kwamba Mungu alikuwa amekusudia kufanya nini kupitia sadaka ya shukurani. Na ninaongea juu ya sadaka ya shukurani ni kwa sababu tunapo ongea juu ya Thanksgiving, I believe actions speak louder than words. Unapotoa sadaka ya amani, toa kwa njia wewe mwenyewe utakubalika na Mungu sawasawa na vile amekutendea. I was very surprised a few years back. Tulikuwa tunatoa sadaka ya shukurani hapa kanisani. Na kwa sababu Mungu anatupenda, Mungu baadaye akanipa ujumbe ya kwamba hatukumtolea sadaka ya shukurani sawasawa na yale ametutendea. Mungu anaweza kuangalia yale amekutendea katika maisha yako na aone vile unavyokuja mbele zake na shukurani zako haitoshani na matendo ya ukuu wake. Praise the name of the living God. Na ujue sadaka ya amani ilikuwa ya muhimu sana, na ni ya muhimu sana ni kwa sababu namwambia Bwana, nataka, ndio inaitwa hata fellowship offering, nataka kuendelea na ushirika na wewe. Nataka kuendelea kuona matendo kama haya katika maisha yangu. Nataka kuendelea kuona wema wako. Nataka kuendelea kuona kibali chako. Kuna watu Mungu alikuwa anawaonyesha kibali kikubwa, lakini baadaye aliwacha kuwaonyesha kibali kubwa. Praise the name of the living God. Kwa sababu ukionyesha mtu kibali kikubwa na yeye hatambui kile kibali ambacho unamuonyesha, unawacha. Hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya. Ni vizuri kutambua, ku acknowledge katika maisha yako kile Mungu anafanya na wewe. Because kuna wakati ndio nisema fellowship offering. Ha? Ilikuwa ni njia moja ya kumwambia Bwana, I have seen your unsought generosity. Yaani hii sio maombi yangu, hii sio kufunga kwangu, hii sio kumaanisha ni utakatifu wangu. There are other people who are better. Lakini Mungu amenionyesha kibali ambacho sio cha kawaida. Unaenda mbele za Bwana, unamwambia Bwana, ninatoa sadaka hii ikiwa sadaka ya shukrani. In fact, if you look at what Hannah offered, praise the name of the living God, at her level, kutoa dume watatu na mafuta na unga, na baadaye anamwacha Samueli katika hekalu. Na utaona Mungu baadaye alimbariki Hana na watoto wengine wengi. Lakini ukiangalia mama mwingine ambaye alikuwa na condition ya Hana, anaitwa Rachel. In Genesis chapter 30 verse 22, Biblia inasema wakati Mungu alimkumbuka Rachel na akampatia mtoto, alimuita Joseph. Huh? God remembered Rachel and God listened to her and opened her womb. And she conceived and bore a son and said, God has taken away my reproach. So she called his name Joseph and said, the Lord shall add to me another son. So Rachel alipopatiwa mtoto alimuita Yusufu, kumaanisha Bwana niongezee mtoto mwingine. Hatuoni Rachel anachukua hatua kama ya Hana ya kwenda na kutoa sadaka za shukurani ama za amani. If you read the same Genesis 35 from verse 16, utaona Rachel alipokuwa anapata mtoto wa pili alikufa. Then they journeyed from Bethel, and when there was but a little distance to go to Ephrathah, Rachel labored in childbirth, and she had hard labor.
Now it came to pass when she was in hard labor that the midwife said to her, "Do not fear, you'll have this son also." And so it was, as her soul was departing, for she died, that she called his name Ben-Oni, but his father called him Benjamin. Praise the name of the living God. Hiyo ndio mimi huangalia tofauti ya Hana na Rachel. Hana alipopata mtoto Samueli, praise the name of the living God, alienda kumtolea Bwana dhabihu za shukurani. Hata jina ambalo aliliita mtoto ni jina la kumtukuza Mungu. Rachel alipompata mtoto alimuita jina na kumaanisha Mungu, nataka another son. Na wakati alipokuwa anapata mtoto mwingine, that is when she died. Praise the name of the living God. Unaweza kuniuliza, Apostle, kweli alikufa kwa sababu hakushukuru Mungu? Biblia inasema in Psalms 50 and verse 22 ya kwamba wale wanaomsahau Mungu anaweza kuwararua na kusiwe na mtu wa kuwasaidia, because mzalisha alikuwa pale, alikuwa na msaada wa kutosha. But Psalms 50 verse 23 inasema, "Now consider this, you who forget God, lest I tear you in pieces and there be none to deliver." Watu wale wanaosahau Mungu amekutoa wapi. Licho umekaa miaka mingi ukiwa tasa, ukiwa katika aibu, lakini sasa Mungu amekukumbuka, na baada ya kukumbukwa, kile ambacho unataka ni kuongezewa mtoto mwingine. Si ungenyamaza kwanza umwambie Bwana, I celebrate your goodness in my life. I celebrate your doings in my life. That is our problem. Every time you receive a blessing, that is why I said our nature kama wanadamu, utakuta mtu ana complain kwa nyumba hakuna chakula kwa sababu hakuna kuku. Unaweza sikia watoto wanasema tumeangalia fridge hakuna chakula, na kuna githeri pale. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kuna mihogo, ha? Na kuna viazi, lakini wanasema hakuna kwa sababu hakuna nini? Hakuna chapati, hakuna kuku. Unaweza sikia mtu akicomplain hana gari, lakini kwa sababu ile gari yako naye ni manual na anataka automatic. Ndikoragwo na ngari, njetereire kugĩa ngari na hii, huu ni mkebe, huu ni mkebe, nangojea kuwa na gari. Ni mkebe na unakupeleka kazini. Praise the name of the living God. Hivyo ndivyo watu huwa wanakosa baraka katika maisha. Praise the name of the living God. Wanakosa kusherehekea kile Mungu amefanya ili Mungu afungue milango mikubwa zaidi katika maisha yao. Praise the name of the living God. I love NIV version, Psalms 50 and verse 23. NIV version inasema, now consider this. Let's read from verse 22. It is okay, because it's about thanksgiving. Now consider this, you forget God, or I'll tear you to pieces with none to rescue. So it is connected with thanksgiving. Verse 23, the Bible says, he who sacrifices thank offerings honors me, and he prepares the way so that I may show him the salvation of God. Anayenishukuru, ananiheshimu, ananitengenezea njia, nimuonyeshe wokovu wa Mungu, nimuonyeshe ni nini naweza kufanyia mtu kama huyo ambaye ananitambua, ambaye ananiheshimu. Lakini wale wanaonisahau ninawararua na hakuna mtu anaweza kuwasaidia. Praise the name of the living God. This is the weight of thanksgiving. Praise the name of the living God. This is the weight of the peace offering. Kuna watu wanalia na kile wanalia kwa sababu yake, God has turned their blessings into a curse. Wanalia kwa sababu zile baraka ambazo walizipokea zimekuwa kama laana katika maisha yao. Kile ambacho walifurahia siku moja sasa kinaleta kilio katika maisha yao. Jiulize, ulimshukuru Mungu? Praise the name of the living God. Watu wengi mimi husema huweka nadhiri, Mungu nitakapoolewa nitakushukuru. Na wengine hata huanzia mama anapoolewa, unajua kuna desire kupata mtoto, Ha? So unakuta ya kwamba wakati aliolewa hata hakuna nafasi ya kushukuru, ni kufocus kupata mtoto. Mtoto naye akija ni kufocus na haka kama mtoto na vile kako kadogo katakuwa namna gani. So unasema nikiolewa Mungu nitakushukuru. Ukiolewa kwa sababu umesikia kuna watu waliolewa wakakosa watoto, ukasema nikipata mtoto nitakushukuru. Kwa sababu umesikia between the age of 0 to 5 years watoto wengi wanakufa, ukasema Bwana huyu akiishi nitakushukuru. Akianza kuwa mkubwa unaanza kumwambia Bwana nikiona ameenda shule nitakushukuru. Praise the name of the living God. Akianza kwenda shule unaanza kuona ni mjinga mjinga, unamwambia Bwana nikiona amefanya vizuri nitakushukuru. Mungu anasema nogweterera. Mungu anaendelea, standard 8 anapita vizuri. Sasa unaanza ni shughuli za kutafuta secondary school national, zile mashule mzuri mzuri. Baba nikiona amepata shule mzuri nitakushukuru. Oh, Mungu anasema wacha ningoje goje kidogo, anapata tena shule mzuri. Kumbe amemaliza form 4. Unataka kwanza asisomee hapa, asomee ng'ambo, ama aende zile university tajika. Nikiona Bwana amepata nafasi Nairobi University nitakushukuru. Mungu anampeleka pale, ana graduate. Siku ya graduation unasema nikiona amepata kazi nitakushukuru. Mungu naye anasema tumalizane kwanza sasa, tumalizane. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sasa unaona mtu alisoma, alikuwa na first class honors akitoka university. Watu wale walikuwa wajinga wajinga, walifanya sherehe na wakashukuru Mungu, wamepata kazi. Wengine wameenda ng'ambo, huyu wako hakuna mahali anaenda. Je, ulitoa sadaka ya amani? Biblia inasema mtimizie Mungu nadhiri zako, kwa sababu huwa tunafanya nadhiri wakati wa shida. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu hufanya nadhiri wakati wako na shida. Baba, nikiona umenitoa hapa nitakushukuru. Mungu anakutoa, lakini baadaye unasahau kushukuru. Na Biblia inasema ya kwamba ukiweka nadhiri lazima uwe wa haraka kuiondoa, kwa sababu Mungu hana furaha na watu wajinga ambao wanaweka nadhiri baadaye wanasahau hata walisema nini mbele zake. Na malaika alisikia na akaandika, kwa sababu Mungu anatafuta utukufu. Akasema andika, huyo amesema ataniletea utukufu nitakapomshindania. Praise the name of the living God. Si hivyo ndivyo Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 5, na Ecclesiastes chapter 5 from verse 1. Praise the name of the living God. Hallelujah. Guard your steps when you go to the house of God. Go near to listen rather than to offer the sacrifice of fools who do not know that they do wrong. Do not be quick with your mouth. Do not be hasty in your heart to utter anything before God. God is in heaven and you are on earth. So let your words be few. As a dream comes when there are many cares, so the speech of a fool when there are many words. When you make a vow to God, do not delay in fulfilling it. He has no pressure in fools. Fulfill your vow. It is better not to vow than to make a vow and not to fulfill it. Do not let your mouth lead you into sin, and do not protest to the temple messenger. The temple messenger is like the angel. My vow was a mistake. Why should God be angry at what you say and destroy the work of your hands? Praise the name of the living God. The temple messenger may represent an angel. An angel of the house may also represent like the pastor in the house. Unakuja unaweka nadhiri yako, na ile nadhiri baadaye unakuja unasahau vile ulivyoagana na Mungu. Baadaye kazi ya mikono yako inaharibiwa na haujui iliharibiwa wapi. Kumbe kuna mambo uliagana na Mungu, ukamwambia Mungu, nikitoka hapa shida hii kirudi nyumba yangu, nikiona hii aibu imetoka. Pengine Rachel ndio alikuwa anasema, Ngai rĩrĩa ũkandirikana ũhe mwana nĩngagũcokeria ngatho, nitakushukuru. Lakini Rachel alipopata alikaita Joseph akasema another one, another one. Sio language tunaijua. Unabarikiwa na baraka lakini unasema another one. Before you ask for another one, thank God for the one you have received. That is what the one leper did. Praise the name of the living God. Alikuwa na mahitaji mengi. She was He was an outcast. Hakuwa na mke, hakuwa na nyumba, hakuwa na jua ataishi maisha yake namna gani, hata kama amepona. Lakini akasema hata kama sina vidole, lazima nishukuru kwa sababu ya huu muujiza mmoja nimepata. God has decided to do things in stages in your life. And every stage you need to come back to him and tell him, thank you Lord, because it is from glory to glory. And every level, ukitaka kuona promotion zako zinafuatana, angalia kila wakati Mungu anafanya jambo, enda mbele zake na shukurani. Enda mbele zake, tengeneza amani na kile umepata. Secure that promotion by a peace offering. Secure that victory. That is why people backslide. And backsliding is not just about going back to sin. Backsliding can mean backsliding in your financial victory. Ulikuwa na ushindi mkubwa wa kifedha, baadaye unarudi nyuma. Maeneo ambayo Mungu alikuwa amekuinua, because you don't know how to secure your victory. Praise the name of the living God. First Samuel chapter 7 and verse 12 inatuonyesha Samueli vile alivyoweza kusecure ushindi wa wana wa Israeli. Then hebu tusome kuanzia hapo verse 10. Biblia inasema kwamba while Samuel was sacrificing the burnt offering, the Philistines drew near to engage Israel in battle. But that day the Lord thundered with a loud thunder against the Philistines and threw them into such confusion, to such a panic that they were routed before the Israelites. The men of Israel rushed out of Mizpah and pursued the Philistines, slaughtering them along the way to a point below Bethcar. The Bible says, then Samuel took a stone and set it up between Mizpah and Shen. He named it Ebenezer. Thus far has the Lord helped us. So the Philistines were subdued and did not invade Israelite territory again. Throughout Samuel's lifetime, the hand of the Lord was against the Philistines. If you want to secure your victory, acknowledge the Lord. Tell God, thus far, you are the one who has given me victory over the Philistines. The Bible says when Samuel raised a stone and he said, Ebenezer, thus far the Lord has brought us. The Philistines in the times of Samuel, they were not able to attack the Israelites again because he secured that victory by raising a banner, by telling the Lord, this is your doing. Mungu hatakubali kile ambacho umemtolea shukurani, umempatia utukufu, hatakubali kikuje kiharibiwe. Praise the name of the living God. You cannot celebrate something before the Lord with your thanksgiving offering, with your peace offering, alafu Mungu akubali upoteze huo ushindi. God is going to secure that victory. That far, Mungu ata make sure ata secure that victory. That is what he did for Samuel. Ali make sure, Samueli, umenishukuru kwa sababu ya hawa Wafilisti, hawatarudi tena. Praise the name of the living God. Hawataweza kuwataka wana wa Israeli tena. Sisi huwa tunapokea ushindi tukipoteza. Tunapokea ushindi tukiupoteza, because we don't know how to secure the victory that we have received. Praise the name of the living God. Learn how to celebrate the doings of the Lord in your life. Learn how to celebrate the victory. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima ujifundishe. Praise the name of the living God. Ha? Kusherehekea ushindi wako mbele za Bwana. Tulisema shukurani ambazo umenyamaza na uko ndani. Ha? Praise the name of the living God. Tuliziita namna gani? Ha? Ha? Unspoken gratitude is ingratitude. Yaani umekaa tu hivi umenyamaza, Hautaki kusherehekea kile Mungu amefanya. Unspoken gratitude, praise the name of the living God, is ingratitude. Unafaa kufanya kama Samueli, kutangaza ubali huu ni Bwana amenileta. Na sio lazima ukuje hapa kanisani utoe ushuhuda mkubwa. Hapana. It can just be between you with God, between you and your family. Praise the name of the living God. Sio lazima kila wakati ya kwamba shukurani zako ziwe in public. Hapana. Lakini kuna wakati Mungu atakwambia ama atakupatia nafasi ya kutangaza yale ambayo amekutendea. Praise the name of the living God. Lakini kuna wakati utaleta jamii yako pamoja. Kuna wakati utakuja katika nyumba ya Bwana, unakaa masaa mawili ama matatu, na umekuja specifically Mungu ajue umefurahia yale amekutendea. Yaani unamwambia Bwana, vile huyu mtoto amemaliza shule, mimi sikuwa nafikiria atamaliza. Unabeba maneno, unakuja unamwambia Bwana, nilikuwa naogopa kama hiyo shule nitaweza kulipa. Hata hiyo shule sikuwa nafikiria itapatikana, lakini nimekuja. Ikiwezekana kuja na mtoto, mfundishe mtoto wako ya kwamba Mungu ndiye huwa anafanya hii mambo mnaona, sio bidii, sio nguvu, sio hekima yenu, ni Mungu anatenda. Praise the name of the living God. Hallelujah. Alafu unakuja na sadaka yako, unasema thank offering ama peace offering. Praise the name of the living God. Umetengeneza, umeseal ushindi wako wa mtoto wako mpaka hapo amefika. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Baada ya ndoa nimeona watu ambao huenda mpaka mlimani. In fact, I have seen couples ambao wanafanya harusi na honeymoon wanaanzia Prayer Mountain. Anyway, sijui kama mimi nilikuwa na hiyo neema, lakini praise the name of the living God. Ni vizuri kumshukuru Mungu hata kama ni baada ya honeymoon. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Lakini kuna watu wako na neema, wanasema vile tumeona Mungu, tunaenda kulala mlimani mwa Bwana. Na unajua kule mlimani wanaume wanalala kando, wadada kando. Hawezi kusema sisi we are newly wedded. Praise the name of the living God. It is a sacrifice, but I know people, young people who have done that. They finish their wedding, mnafikiria wameenda honeymoon, wameenda mahali siku 3 kuomba. Nataka nikwambie hiyo ndoa, they are sealing their victory. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na wengine wanafanya hivyo kwa sababu ndani yao, hata if you are sensitive, unajua ya kwamba hii ndoa kuna vita adui ameandaa. Inaweza kuwa ni vita ya miscarriage. Inaweza kuwa ni vita ya your seed of greatness. Lakini mnapofanya hivyo, you seal your victory. Nimeona watu ambao wananunua magari, mtu anaenda na gari akiichukua hivi, anaenda mlimani, anaenda kuimbia nyimbo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Anaenda kumwambia Bwana ni asante kwa hii gari. Lakini unajua wengine tumenunua magari mpaka tumezoea. Tunaonanga magari ni kawaida. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Wengine tunaona ni bidii yetu. Wengine tunasema hata ni loan. Hata kama ni karoni umechukua, ndio uwe na amani na hiyo karoni na uweze kukalipa bila kung'ang'ana. Enda umtolee Bwana sadaka ya shukurani. Mwambie Bwana, hata kama ni loan nimechukua, ninaleta sadaka ya amani. Nitakuwa na amani na gari, nitakuwa na amani na hii loan. Nitaweza kuilipa bila kung'ang'ana. Praise the name of the living God. May God give you grace to bring your peace offering before the Lord in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. When you thank God for your health, it is a peace offering for your health. Unaweza kaa na afya miaka mingi, unamaliza mwaka haujaenda hospitali. Na unasahau kuna wengine nyumba zao ni kama chemist. Unasahau wengine wamelala mara kadhaa hospitali mwaka mzima. Lakini we unaona ni kawaida kuwa na afya. Lakini unapomaliza mwaka unaweza kusema, Lord, I give a peace offering Because mwili wangu umekuwa na amani nyingi. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimekuwa na afya ya kiungu. Hiyo kutoa peace offering, you are sealing your victory in divine health. Na unatambua ya kwamba afya ni Mungu anayenipatia. Na unaweza jikuta umekaa miaka mingi bila kukanyanga hospitali, lakini sio kukaa mwaka mzima, miaka 2, miaka 3 na unazoea. Mungu atakuja kukumbusha hospitali bado ziko. Praise the name of the living God. Hallelujah. But you can seal your victory by offering a peace offering. Kama kanisa tumejifundisha kila wakati mwisho wa mwaka tunatoa sadaka zetu za shukurani. Ni vizuri kujifundisha na kuwa na tabia ya kutoa sadaka za shukurani hata kama ni mwisho wa mwaka ama mwisho wa jambo lolote kubwa. Ulikuwa unatafuta visa, wakati umeipata, toa sadaka ya shukurani. Praise the name of the living God. Hata kabla haujasafiri, mwambie Bwana ni asante. You are making peace. Praise the name of the living God. Ya kwamba hiyo safari yako haitageuka kuwa majuto, ama huo ushindi Mungu amekupatia hautakuja kuwa reversed. Nimeshawahi kuona watu wakisema ukipata visa ya kwenda Amerika mara ya kwanza ni hivyo, lakini nimeshawahi kuona mtu anapata mara ya kwanza na mara ya pili ananyimwa. Inaonekana mara ya kwanza pengine hakutoa peace offering, kutengeneza amani, kumwambia Mungu ni asante kwa huu ushindi ambao umenipatia. Nataka kusema nini usiku wa leo? Mungu anasema wachaneni na hizi sadaka, nitoleeni sadaka ya kushukuru. Hizi sadaka ziko na mwisho. Hii damu ya ng'ombe na mbuzi mnatoa sio kwa sababu nahitaji sana, ni kwa sababu ya dhambi zenu. Lakini nitolee sadaka ya shukurani. Meza tunayokula ni meza ya shukurani. Tunatambua kazi ya msalaba, tunatambua wokovu wetu mahali ambapo ulitoka. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo kushukuru kunafaa kuendelea kwa sababu ya kuangalia matendo ya ukuu wa Bwana kwa vile amekutendea. Praise the name of the living God. Wapendwa, tujifundishe na tuwe na tabia kumshukuru Mungu. Huwa tunaona pale mlimani Heaven's Gate Prayer Mountain, ukiangalia percentage ya watu wale wanapanda mlimani kushukuru peke yake ni wachache sana. Watu wengi wanapanda mlimani ni lecho, wanaendanga kuongezewa another son, another car, another promotion. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna hatari wakati tunatafuta kuongezewa. Kumbuka Rachel. Rachel alipatiwa mtoto wa kwanza, Mungu amemkumbuka, amemuondolea aibu, amesema add me another son. Akienda kupata mtoto mwingine, Biblia inasema alishikwa na uchungu. Mzalisha alikuwa pale kumsaidia, lakini bado alikufa, kwa sababu wale wanaomsahau Mungu. Mungu hapendi watu wanaomsahau. Na tulisema one of the causes of ingratitude is forgetting. We forget where we have come from. We forget the challenges we have gone through. Tunaombeanga uchaguzi. Baada ya uchaguzi ukipita, ni kurudia biashara kama kawaida. Tunapaswa tukimaliza uchaguzi tunakuwa na ibada kubwa ya shukurani ya kitaifa. Hiyo ibada ikikosa, praise the name of the living God, utakosa amani. Inaitwa peace offering. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tunapaswa tukipata ushindi mkubwa tuangalie sana, tusichukue utukufu, tusione kama ni nguvu zetu, tusione kama ni uwezo wetu. Mara moja ukipata ushindi mkubwa, kimbia, mwambie Bwana, ninasherehekea matendo ya ukuu wako. Ninasema ni ukifanya hivyo, you secure the victory. Praise the name of the living God. Meaning, kama Mungu ametupatia ushindi katika uchaguzi, tukitoa sadaka ya shukurani, tukikusanyika kumuinua Bwana, hata uchaguzi huo mwingine ama even in that term, tutakuwa na amani, tutakuwa na ushindi. Lakini tukinyamaza tu hivyo, na Mungu amekupatia ushindi, unyamaze, Mungu atakuja kukuuliza, ulifikiria ni wewe? Praise the name of the living God. Mungu anakuja kuitisha deni yake, na deni yake ni nadhiri ambayo ulisema ukinipatia ushindi nitakushukuru. Wakati mwingine hata hatuambii watu, tunasema kimoyomoyo, oh God, Nikiona nimepita hapa, nikiona umenishindania hapa, nitalitukuza jina lako. Na kwa sababu Mungu anasikianga maneno ya moyo hata huko ndani, Mungu anaingilia hali yako na anakupatia ushindi. Praise the name of the living God. May God restore peace offerings in the church, thanks offering in our lives, in our families. Praise the name of the living God. May we teach our children to bring thanks offering. I thank God for parents ambao mtoto akimaliza standard 8 anamwambia peleka hii kanisani, ni sadaka ya shukurani. Unafundisha huyo mtoto kusecure ushindi wake mahali amefika. Akimaliza form 4 unampatia hata kama ni 200, unamwambia peleka kanisani, ni sadaka ya shukurani. Praise the name of the living God. Wapendwa, tukiwa na tabia ya kushukuru tutakuwa kama Samueli. Mungu atatupatia ushindi ambao utadumu, because mlango ambao Mungu anaufungua hakuna awezaye kufunga. The Bible says whatever God does, it endures. But you must seal it for later to be permanent. Praise the name of the living God. Watu wangapi walipata ushindi na haukuwa permanent, na ni Mungu aliwapatia, lakini haukudumu kwa sababu hawakujua how to seal their victory. You seal your victory through thanksgiving. That is why wakati Solomon, Mungu alimsaidia akajua hata baba yangu Mungu alikataa ajenge temple, mimi Mungu amenikubalia nikaweze kumjengea hii nyumba. Solomon akakuja na dhabihu za amani, peace offering, ambayo Biblia imetuonyesha the value, ukihesabu the value of 22,000 bulls, hata kama moja utaiuza 50,000 siku ya leo, hiyo ni 120 million, na bado kuna kondoo 120,000. Jina la Bwana ipewe sifa. Hiyo ni sadaka aina gani Solomon anatoa? Ni kwa sababu tumeambiwa ya kwamba when you give peace offerings, Leviticus 19:5 imetuambia toa in a way ya kwamba utakubalika kulingana na kiwango chako, kulingana na uwezo wako, kulingana na ushindi ambao Mungu amekushindania. New King James Version inatuambia kwamba and if you offer a sacrifice of a peace offering to the Lord, you shall offer it of your own free will. NIV inatuambia ya kwamba sacrifice it in such a way that it will be accepted on your behalf. Uitoe ya kwamba itakubalika kwa ajili yako. Kwa hivyo ni your personal decision ambayo inategemea nitamheshimu Mungu kwa njia gani kwa ushindi ambao amenipa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Nitafanya nini? Mimi kuna wakati nashindwa ni ulale chini. Ha? Utafanya nini? Na Mungu amefanya mambo makubwa. Ha? Lazima ufanye in a way ya kwamba it will be accepted. Yani hakika ni kama the one leper when he came, tuliona ya kwamba alikuja praising with a loud voice. Alipofika kwa Yesu akajiangusha, kwa sababu alikuwa anataka shukurani zake aziexpress. Praise the name of the living God. Because unspoken gratitude is ingratitude. Lazima you express your gratitude before the Lord. Wakati mwingine unaweza kupiga tu magoti na useme, hata sio kuomba, unaomba sana. You kneel for a whole hour or 2 hours, or you are just there. And you are telling God, if it were not of your grace and mercy, where would I be today? Praise the name. Uko tu pale, sio kitu unatafuta. You offer later in a way that it will be accepted on you. You are not doing it on behalf of another person. It is you. Wewe ndio umeona ukombozi. Wewe ndio unajua mahali Mungu amekutoa. Wewe ndio unajua kile Mungu amekutendea. Unafanya in a way wewe mwenyewe from the depth of your heart ya kwamba unajua hii itakubalika kwa niaba yangu, kwa sababu ni mimi ninayejua kule Mungu amenitoa. Ni mimi ninajua yale Mungu amenifanyia. Ni mimi ninajua aibu. Hana alimwambia, mimi ni yule mama. Yule mama ulifikiria ni mlevi, sikuwa mlevi.
Ilikuwa ni kilio na uchungu na aibu. Na sasa nimerudi, siwezi kunyamaza. Nimekuja na hawa ng'ombe watatu, nimekuja na mafuta, nimekuja na unga, ili nikamwambie Bwana asanti. Praise the name of the living God. Baadaye Samueli akawa nabii mkuu katika Israeli. You can seal the destiny of your child right from their birth. That is when in the service of dedication, you offer a thanksgiving offering or a peace offering for your newborn baby to secure their destiny. Hana akasecure destiny ya Samueli. It was not aborted. Praise the name of the living God. Never take it for granted wakati Mungu amekupatia mtoto. Wazazi, jina la Bwana lipewe sifa. Sio lazima uwe na uwezo mkubwa, but express your gratitude in a way that you'll be accepted. There is a way you can be accepted. Unaweza kuja hata na malenge 10 mpaka unaulizwa malenge maya maingĩ warehe nĩ make. Kwa hiyo ni magũcokia ngatho, because ni malenge uko naye kwa wingi, unaileta bila kuaibika. Sio lazima uwe na hao ng'ombe wote Solomon alitoa. Kama Mungu amekubariki ni sawa, lakini wewe fanya shukurani zako kwa njia wewe mwenyewe unasikia Mungu ananijua na nikifanya hivi atanikubali. Praise the name of the living God. Wapendwa, mimi najua nguvu ya shukurani. I have had encounters because of thanksgiving. I know the power. I am a student of thanksgiving. Praise the name of the living God. I understand this mystery, how it works. The depth of ingratitude, ya kwamba tunapokosa hata kusaidia watu wengine ni kwa sababu hatutambui hata sisi ni kusaidiwa tumesaidiwa. Ukijua ni Mungu amenisaidia, utakuwa tayari kuguza maisha ya mtu mwingine kama njia ya kumwambia Bwana, ninashukuru kwa sababu wewe ndio umenisaidia, na kwa sababu ni wewe umenisaidia, why can't I touch somebody else's life as a way of saying thank you Lord for what you have done for me? Huh? Ni nini niko naye sikupatiwa? Si hata mimi ni kuhurumiwa, nimehurumiwa. Kwa nini simuonyeshe mtu mwingine huruma? Praise the name of the living God. Wapendwa, Mungu atuumbie mioyo ya shukurani. Praise the name of the living God. May God forgive us a sin of ingratitude. In the name of Jesus, we said that one of the causes of ingratitude is lack of character. It is bad manners not to say thank you. Tumefundisha watoto wetu, ukikuja upatiwe kitu, kwanza sema asanti. Sio mtoto anapewa kitu anakimbia na huko, unaenda kukula ama kuvaa nguo. Unashika huo mtoto unamwambia kuja hapa kwanza, sema asanti, because it is bad manners. Hata sisi tukiwa watoto wa Mungu tunaye Baba. Bwana apewe sifa. Na hakuwa amefurahi na wana wa Israeli. Akawa anasema hizi sadaka zingine mnanitolea, sina haja nazo, nataka muniletee sadaka ya kunishukuru. Because sadaka ya kushukuru, it was unconditional, it was a free will. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini unaitoa kutambua the goodness of the Lord, kutambua the deliverance of the Lord. Unaitoa ili kuondoa nadhiri ambazo umeweka wakati ulisema Mungu ukinishindania nitakushukuru. Praise the name of the living God. May God help us to live a life of thanksgiving, that you can touch another life. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sio ukiona watu wale watoto huwa wanaombaomba na uko na gari unamwambia toka ama nikukanyange kasia hii. Kumbuka hata wewe ni kuhurumiwa, umehurumiwa. Praise the name of the living God. Na hata watoto wako ni kuhurumiwa, wamehurumiwa. Hao watoto walizaliwa, hawakupandwa kama mahindi wakamea. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima tuangalie, tuone ya kwamba tunatembea kwa njia ambayo tunatambua vile tulivyo ni neema ya Mungu. Vile tulivyo ni Mungu ametusaidia. Praise the name of the living God. Na tunakuwa tayari Kutumia maisha yetu hata kuwa msaada kwa wengine na kuwainua. Praise the name of the living God. Unaposaidiwa na Mungu, uko na deni ya kwenda kusaidia wengine, kwa sababu unatambua hata mimi ni kusaidiwa, nimesaidiwa, na kama singesaidiwa singekuwa mahali niko. Kodi yaiguĩrĩirwo tha rĩ, ona ni ndingĩrĩ haha. Praise the name of the living God. And because I have been shown mercy, I should be also be able to show mercy. Na kwa hivyo ukiona mtu ambaye Mungu amemuinua na hauwezi kuguzwa na kuwa na moyo wa huruma, ukiona mtu mwingine akiwa na shida na uko na uwezo wa kumsaidia, there is a problem with your life. There is something that you don't understand. Praise the name. Maybe you have the heart of Nebuchadnezzar. Unafikiria kwamba it is by your mighty strength and for your own glory umefanya mambo yale umefanya. Unasahau ya kwamba promotion does not come from the east or from the west. Praise the name of the living God. No one can exalt a man. Hallelujah. Kama Mungu hawezi kukuhurumia, hakuna kitu unaweza kujifanyia katika maisha haya. Mungu hata anaweza kukuondolea tu ufahamu. Aliondolea Nebukadneza ufahamu, akawa kama mnyama. Nafikiria walikuwa wanamfuatisha mfalme chapati, anawarushia mateke na anakula nyasi akikimbia, because ufahamu. Sasa unaweza enda kupelekea zebra chapati, si itakupiga mateke, eh? Because haina akili ya kujua ati kwamba ati chapati ama mboga ambayo umekaranga ni mzuri, haina. Eh? Sasa naye ufahamu. Kwa hivyo when you think you are smarter, it's just by the grace. Mungu anaweza kuondoa huo ufahamu wako. Umeshawahi kuona watu wamegeuka, na mtu hata alisoma lakini amekuwa kama mnyama, ameterekeza jamii yake, amewacha kazi, ameingia kwa ulevi wa kupindukia, maisha yake hayana mbele na nyuma, ufahamu umeondolewa, haelewi. Praise the name of the living God. Usione ya kwamba kuondolewa ufahamu lazima uende kichakani kama Nebukadneza. Unaweza kufanya mambo ambayo ni ya kinyama. Praise the name of the living God. Ambayo hata mtoto akiangalia, watoto wako wanakuangalia wanalia machozi. Wanasema, what have become of our father? Nini imefanyika na yeye? Mbona anafanya mambo kama haya? Tunafaa kumshukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Unafaa kukosa kumwabudu mume wako, umwabudu Mungu. Because ukimake an idol, the gods that did not create the heavens and the earth, they will perish. So you can cause your husband to perish, na ni wewe unamwabudu. Enda mbele za Mungu, piga magoti, toa sadaka ya shukurani, mwambie Mungu, for me to receive the kind of help and love I receive from my husband, it is just by your grace. Praise the name of the living God. For my husband to be good to me. Huh? Wale wanagongwa wanachoka, si ni wanawake kama wewe? Na pengine walionyeshwa mapenzi mwanzo mwanzo. Ni nini inaweza kusababisha usimshukuru Mungu siku ya leo na wiki hii na kipindi ambacho kiko mbele yetu? Tunamwambia Mungu kama taifa. Tulisema even as a nation we have not been grateful enough. Praise the name of the living God. Haleluya. Watu wakiwa na shida wanakuja mbele za Mungu, wanafanya nadhiri, Mungu ukitusaidia tutakushukuru. Lakini baadaye hakuna kurudi mbele za Bwana. Hana alisema ni mimi nimerudi. Jifundishe kurudi na kumwambia Bwana ni asante. Baada ya kumwomba Bwana ushindi, jifundishe kurudi baadaye. Praise the name of the living God. Haleluya. Wachungaji hao watakwambia 99% ya watu wale tunahudumia ni watu wenye shida. Wachache sana utapata mtu anasema nimekuja kusema. Hana ni wachache. Lecho ni wengi. Apostle, gari ĩrĩa twahoyagĩra hingo ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrathũkire. Ile gari tulikuwa tunaombea last time. Ha? Watu wa kutaka kuongezewa ni wengi. Lakini watu ambao wanakuja wanasema nimekuja kusema asanti, they are very few. But I believe there will be a change. Praise the name of the living God. How many are saying I'm going to change in Jesus' name? Praise the name of the living God. May God forgive you. May God forgive us as a nation. May God forgive our families. Some of our families have seen the goodness of the Lord, but we have never gathered to tell God, thank you.
Hata wakati watu wamebarikiwa, unasikia wanakuja kuiba shida. Gaka gakari nĩ karaguthwo rungu mũno, ndĩrenda ngari ĩ igũrũ. Hii kagari kanagongwa chini sana, huku chini kwa tumbo, nataka gari iko juu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yaani kila mtu nasikia anasema anataka kuongezewa. Mimi sitaki sasa mambo ya kuishi mahali kuna kelele. Nataka kuhamia own compound. Sitaki kusumbuliwa na watu. Nataka mahali naweza kufuga kuku na hakuna mtu anaweza kuikula kama tumbukiza. Si tulisema kuku inaingia kwa jirani inakuliwa kama tumbukiza, because akikaranga utasikia imekarangwa, lakini ikikuliwa kama tumbukiza hata hautajua inakuliwa wapi, inachemuka polepole inakuliwa. Praise the name of the living God. Sasa unakuta watu wanakusanyika wanasema tu nataka hii, nataka hii, lakini rarely you find people saying I'm grateful to God for what he has done for me. Praise the name of. Let's teach our families. Let's teach our children. Let's teach our institutions. An institution that gives thanks to God is an institution that will grow from one glory to the other. Wakati mwingi tumeitwa in institutions ambazo zinatuambia, Apostle, kuja uombe na sisi, watu hapa kwetu wanakufa sana. Fulani amekufa, juzi mwingine amefanya hivi, juzi mwingine amefanya hivi. Mbona mnakosa amani? Ni lini mlimtolea Bwana sadaka ya amani? Ndio organization yenu isiwe na mambo yanayofanyika yanayoondoa amani. Even in our institutions, tukijifundisha, ziwe ni za kiserikali, ziwe ni za private, kumtolea Mungu shukurani, kutambua ushindi. Kila wakati unakuta watu wanatangaza tu faida, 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 lakini Mungu hayuko. Chukua sehemu, peleka in a children home. Praise the name of the living God. Chukua sehemu, jenga nyumba ya Bwana. Chukua sehemu, saidia mayatima na wajane. Mungu atakubariki, Mungu atakukumbuka. Praise the name of the living God. Atakumbuka hiyo kampuni. Mungu hatakubalia mahali anainuliwa shetani aweke mkono. Hatakubalia mahali Mungu anapewa utukufu alafu shetani akuja kuchokora. Mungu hatakubali. The minute you give glory to God, you secure your victory. Praise the name of the living God. May you know how to secure your victory in the mighty name of Jesus. May you know how to offer your peace offering. Ya kwamba Mungu, nimejenga hii nyumba, nimeimaliza. Ninatoa sadaka ya shukurani siku ya kuifungua. Hiyo sadaka unatoa siku ya kufungua nyumba ya shukurani ni sadaka ya amani. Uishi hiyo nyumba na amani. Si tumeona watu wamejenga nyumba wamehama. Wanasema hapa vile nimehangaishwa, wacha nirudi kule nilikuwa nafanya nini? Amani imekosekana. Praise the name of the living God. Nyumba ambayo ulijenga ulifikiria ni promotion, sasa imeleta kuhangaishwa. Sasa unakuta ya kwamba lazima urudi nyuma kule ulitoka. Why don't you secure your victory with a peace offering in the mighty name of Jesus? Why don't you seal the victory that God has given you in your life and tell the Lord, thank you in the mighty name of Jesus. And even as we carry words with us, the fruit of our lips that declares his name, why can't we also offer our substance in the mighty name of Jesus and tell God, I bring my sacrifice of thanksgiving. I bring my peace offering unto you because of my career, my business, because of divine health, because of my ministry, because of my gift, in the name of Jesus. Can somebody speak to God tonight and tell God, I celebrate your love, I celebrate your goodness, I celebrate your mercy.
Forgive me the sin of ingratitude in the mighty name of Jesus, where I did not know how to secure my victory. Forgive me, Lord, where I did not offer the peace offering that I was supposed to offer, Lord. Forgive me, my Father, in the mighty name of Jesus. Teach me how, my Father, to offer peace offerings unto you, O God, in the name of Jesus. Bwana, nifundishe kutoa sadaka ya amani, sadaka ya shukurani, ili nikawe na amani na yale umenitendea. Nilipata promotion, sasa hii promotion imeniangaisha hata ninajuta. Ni kwa sababu wakati promotion ilikuja sikujua kutoa sadaka ya amani, sikujua kuja mbele zako na kusema ni asante kwa sababu ya yale umenitendea. Oh my God, si Roho wa Mungu akufundishe wakati unapaswa kwenda mbele za Bwana na kutoa sadaka ya amani. Si Roho wa Mungu akusaidie. Oh my God, kama vile tunasemanga na Kiswahili ya hapa, Roho wa Mungu akuchanue, uwe mtu ambaye anaelewa kile Mungu amefanya. Sasa ninahitajika to secure my victory with a peace offering, with a thank offering. Sio lazima uwe tajiri mkubwa, unaweza enda mbele za Bwana kwa maneno, unaweza enda kwa njia ambayo kiwango Mungu amekuweka na ukamwambia Bwana ni asante, ni asante.